Wanachuoni wamekubaliana kwamba twahara za kisheria ambazo kwazo ndiyo usihi swala ziko za aina mbili:
Taharatul maanawiya au hukumia, tahara za kimana au hukumu, na ni zile tahara kutokana na hadathi, unaingia ndani yake udhu ambayo inaitwa taharatu sughra na kuoga ambayo inaitwa taharatul kubra. Wa tayammumu alladhi huwa badalu minhum, na tayamamu ambayo ndiyo mbadala wake, na hilo ni kwa kukusanya aya tukufu za Qur'ani zilizoeleza udhu. Mungu amesema, ya ayuha alladhina amanu, enyi mliokwishaamini, idha kumtum ila salati, pindi mkikusudia kuswali, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, osheni nyuso zenu na mikono yenu, ila almarafiki, mpaka katika fundo, wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu, wa arjulakum ila alka'baini, na osheni miguu yenu mpaka katika fundo mbili. Wa in kuntum junuban fatahharu, mkiwa mna janaba ogeni. Wa in kuntum marda au ala safari, kama mtakuwa wagonjwa au mko safarini. Au jaa ahadun minkum min alghaiti, au mmoja wenu ametoka chooni. Au lamastumun nisa, au mmewaingilia wanawake. Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, na maji hamkupata, basi tayamamuni kwa mchanga uliokuwa tahara. Kwa mchanga huo famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu, jinsi ya kujitwaharisha kwake, pakeni nyuso zenu na mikono yenu kwa huo mchanga. Surati Maida aya ya 6. Aina ya pili ya tahara ni tahara ya uhakika au tahara ya dhati au tahara ya kimada, nako ni kule kutwaharika kutokana na najisi, na inakusanya kila aina za najisi zilizothibiti kisheria. Qur'ani imezielezea hadithi hizo, uchafu huo ambao watakiwa kuondoshwa. Mudathiru 4, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe. Kadhi al-Baji al-Andalusi yeye anasema, Kadhi al-Baji al-Andalusi, Baji al-Andalusi anasema la khilafa annahu laysat hahuna taharatun wajibatu lithiyabi, ghaira taharatiha min an-najas. Hakuna khilafu tafsiri ya aya hii ya kwamba kutwaharisha nguo lengo lake ni kutwaharishwa kutokana na najisi. Wanawachuoni hawakupingana kutafsiri aya hii kwa njia hiyo. Fa in qila inna thiyaba huna alqalb, pakisemwa kinachokusudiwa nguo hapa ni moyo, na kinachokusudiwa hapa kwa aya kutwaharisha moyo ni katika shirki. Wayadulu ala dhalika anna hadhihi alaya awwal ma nazala min alqur'ani qabla amri bis-salah, na inachojulisha hivyo kwa sababu aya hii iliteremka kabla ya aya za swala, na udhu na kutwaharika kutokana na najisi, hiyo ni sheria iliyokuja kwa sababu ya swala. Jawabu anna isma thiyaba adhhar min thiyabi libas, lugha ya thiyab iko wazi zaidi kukusudiwa mavazi, na kanuni zinatuelekeza kutumia kwa maana ya karibu kuliko maana ya mbali na iliyokuwa wazi, au hutafsiriwa kwa vyote viwili kwa kuzingatia an yadulla ala ikhraji baadhi ma, kuondoa baadhi ya vitu ambavyo vinampata katika tamko la jumla. Wa amma kaulukum inna al-ayata nazalat qabla al-amri bis-salah, hoja ya kwamba aya imeteremka kabla ya amri ya sala, katika hilo kuna dalili anna almuradu bidhalika alqalb, ndio panakusudiwa kuwa wathiyabaka fatahhir, maana yake ni moyo. Ni maelezo ambayo sio sahihi. Kwa nini? Lijawaza an yakuna an-nabii khussa bidhalika fi awwal al-islam, alihusishwa mwanzo wa Uislamu, wa furidha alayhi duna ummati, na alifaradhishiwa kusafisha nguo zake pasi na umma wake. Thumma warada al-amri alayhi duna ummati, kisha amri ikaenezwa kwa umma wake. Sheria, jawabu lake, sheria imetuelezea kwamba inabebewa an yakuna kad taba fi salati shar'an min qablihi min an-nabii, swala imefuata sheria zilizokuwa kwa manabii waliokuwa kabla ya mitume mingine. Fawajaba dhalika biitibaihim wa taakhiruhum al-amri bihi binasi shar'ana, ikafaa kufuatwa kwa nasi ilikuwa katika sheria zetu, kwa sababu swala hatukuianza sisi, tangu mitume ya nyuma ilifanyaje? Waliswali. Kwa kuja aya inayozungumzia tahara ya swala haina maana aya imetangulia kabla ya swala watu kuambiwa, kwa kuwa mitume nyuma walisha kuwa wanaswali. Kwa Kwa hiyo aya za swala zinahitajika zitumike, miongoni mwao hizo aya za kusafisha nguo. Na dalili ya haya tuliyoyasema ni kwa sanadi ya hadithi ile iliyoelezewa na Imam Bukhari kutoka kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas amesema mara nabii bikabaraini, Mtume alipita katika makaburi mawili. Faqala innahuma la yuadhabani wama yuadhabani fi kabiri, hawa watu waliomo kwenye makaburi haya mawili wanaadhibiwa na wala hawaadhibiwi kwa mambo makubwa. Ama ahaduhuma fakana la yastatiru min albaul, ima mmoja wapo alikuwa hawezi kujistiri kwa mkojo, akikojoa mkojo anarukia kwenye nguo zake na hivi na hivi kwenye mwili wake, manake anakojoa wima, anakojoa kwenye kuta za watu vichochoroni. Kwa hiyo inasababisha chacha za mkojo kumrudia mwenyewe. Kwa hiyo hapa alipo anaadhibiwa kwa kuchomwa moto, kwa kuwa mikojo ilikuwa akikojoa inarukia kwenye mwili wake, mikojo inarukia kwenye nguo zake. Hivyo basi hapa anachomwa moto kwa tukio hilo. Wa amma al-akharu, ima mwingine, fakana yamshi bin namima, yeye alikuwa anatembea na umbea, anafanya kazi ya kufanya umbea, za huko ya huko anapeleka huku, ya huko anapeleka huku, tena asemi kweli. Hiyo ndiyo hali yake, hali ya mtu huyu wa pili. Thumma akadha jaridat ratbatan, kisha akachukua shepe la mtende bichi, fasakkaa nisfaini, akalikata vipande viwili. Fagharaza fi kulli kabrin wahidatin, akachomeka katika kila kaburi moja. Hapo utagundua malengo ya kuchomekwa miti makaburini sio mashahidi kama tulivyozoea kuita, na haswa sio tuweke miti mikavu, inatakiwa iwekwe miti mibichi, ndio mafundisho yalivyo. Ile unaichomeka upande wa huku na huku, isiwe mikavu, iwe mibichi, tena iwe yenye uwezo wa kuchipua, kwa sababu kazi yake ni kustiri wale watu wanaoadhibiwa kwa mikojo waliokojoa au yeyote anayeadhibiwa pale kaburini. Qalu ya Rasul Allah, ewe mtume wa Mungu, lima faalta, kwa nini umechomeka vipande vya miti kwenye makaburi? Mtume aliulizwa. Qala la'allahu yukhaffifu anhuma ma lam yaibasa, lengo langu ili iweze kupunguza adhabu wanazozipata kwenye makaburi yao, kama hii miti ikiwa haijakauka.
Na ndio maana nikasema kanuni kuweka miti ambayo ni nini, alafu ina uwezo wa nini, wa kuchipua. Ndio nimesema hivi, usilete, ukisiweke mti mbichi kipande cha mwarobaini akichipui, sawa. Kwa hiyo mwarobaini, kipande cha mwarobaini kimekosa vigezo cha kuchomeka kwenye kaburi. Sio unajichomekea tu kwa sababu umeona mti. Hiyo miti inachomekwa kwa malengo. Sikilize, Mtume anafundisha, alichomeka hiyo miti kwa malengo. Malengo ni nini? Miti hii iwapunguzie adhabu marehemu wanayopata kwenye makaburi yale, muda wa kwamba ile miti haijakauka. Ukisoma mafundisho hayo utagundua uwekwe mti mbichi ambao unachipua, sio unatafuta kipande cha mbao na pachika. Shahidi hilo na kipande cha mbao. Ukienda makaburi unaangalia, unaona tatizo hili lipo. Ma lam yaibasa, muda wa kwamba haijakauka. Kwa sharti iendelee kumsaidia, iendelee kuwa mibichi. Kwa hiyo ukiweka kipande cha kavu kikavu, tangu inakichomeka kisaidii chochote. Umeelewa vizuri? Kibichi. Chagua ambacho akifanya kina uwezo wa kufanyaje, wa kuchipua. Ina maana ukienda kaburini kwa ndugu yako kuna ule mtu umekauka, chomeka mwingine. Si mnanielewa hapo? Chomeka mwingine. Zile taratibu zetu tulizoweka, tukienda makaburini, si tunaendaga mfungo tatu, watu wa Dar es Salaam hii ndio muda wenu. Mnafagia kwenye kaburi mnakuwa peupe, tatizo. Mnanielewa? Hilo nalo ni nini? Shida. Japokuwa tumezoea. Watu mnatafuta mangwamba siku hiyo, wauza maduka, wauza pembejeo zile za nanio, zana za kilimo. Kipindi cha mfungo tatu biashara inakuwa kubwa, kila mtu anataka jembe. Ndio wenzenu wanaenda wanapanda miti, nyinyi mnaenda mnakwangua. Lugha gonga. Sawa. Mnaweza kusafisha yale majani ambayo hayana kivuli, labda uchafu uchafu, lakini mnachukua na mapanga mnakata mpaka miti ili makaburi yawe safi. Hiyo haipo. Watu wenyewe leo wote viraka vitupu.